Ligi ya shamba la miti YONDO-MSWIMA ni ligi ya mpira wa miguu inayohusisha jumla ya timu 12 kutoka katika kata sita zinazozunguka hifadhi ya shamba la miti YONDO-MSWIMA ambazo ni Kafule, Kalembo, Ngulugulu, Ibaba, Sange na Lubanda, ambapo kila kata imetoa timu mbili ambazo ni kama ifuatavyo: Kafule na Isoko kutoka katika kata ya Kafule, Mapinduzi na Kabale kutoka katika kata ya Kalembo, Sange City na Mswima kutoka katika kata ya Sange, Ngulugulu A na Ngulugulu B kutoka katika kata ya Ngulugulu, Ibaba Star na Muungano kutoka katika kata ya Ibaba na Leli FC na Lubanda kutoka katika kata ya Lubanda. Aidha, ofisi ya shamba la miti YONDO-MSWIMA kwa kushirikiana na ofisi za kata husika itagharamia gharama za uendeshaji wa ligi hiyo ikiwa ni pamoja na ununuzi wa mipira, vifaa vya waamuzi, maji, matibabu ya awali katika mabano first aid kwa wachezaji na vifaa vingine ikiwa ni pamoja na zawadi kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu. Mazumuni ya ligi: kupata timu moja ya mpira wa miguu ya shamba miongoni mwa timu 12 zitakazoshiriki ligi, kuvumbua na kukuza vipaji vya wachezaji, kukuza ushirikiano uliopo baina ya wananchi na serikali kupitia mradi wa shamba la miti, pia kutoa ajira kwa wananchi na wanamichezo wanaozunguka eneo la mradi. Zawadi zitolewazo kwa washindi ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya fedha taslim Tanzania shillings 800,000 pamoja na kombe. Mshindi wa pili atapata fedha taslim Tanzania shilingi 500,000. Mshindi wa tatu atapata fedha taslim shilingi za Tanzania 300,000.
Tumeanzisha ligi ya kirafiki, lakini malengo ya ligi yamelenga zaidi vile vijiji na zile kata zinazopakana na mradi wetu wa shamba la miti YONDO-MSWIMA. Mnalifahamu shamba la miti YONDO-MSWIMA? Mnalifahamu ule mradi wa upandaji miti mnaouona kule? Tukasema kwa sababu kazi zetu ziko karibu sana na jamii, basi tupate kufahamiana. Tukionana uwanjani hapa tunacheza kabumbu, hata kesho kutwa tunapopita kwenye maeneo yetu tunaweza tukatambuana. Lengo la ligi hii tunataka tuunde timu ya misitu. Si mliambiwa? Tunataka tupate timu moja ya misitu ambayo sisi pia kimisitu tuna kanda nyingi zenye misitu. Tuna Iringa, tuna Arusha, tuna Mwanza. Kule wametengeneza timu inayotokana na watumishi wanaofanya kazi kwenye mradi, lakini vile vile wanajamii wanaozunguka eneo la mradi. Kwa hiyo lengo letu sisi tunataka tutafute wachezaji si chini ya 15 ambao wataungana, ambayo tucheze. Kikubwa zaidi ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu unapata nafasi nzuri ya kuchaguliwa kuliko ukawa mchezaji mzuri lakini ukawa huna nidhamu. Kwa hiyo ligi hii itakwenda, tutapata wale wachezaji, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, wote watapata zawadi. Lakini mshindi wa kwanza atapata zawadi ya fedha pamoja na kombe. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadri tuwezavyo, tuoneshe umahiri wetu, tuoneshe uwezo wetu mkubwa ili tujipe nafasi ya kusonga mbele.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu ambaye ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, karibu ongea timu zetu hizi.
Nakushukuru sana meneja pamoja na programu nzima ya TFS kwa kuamua kufanya jambo la busara kama hili, jambo ambalo la michezo ndani ya wilaya yetu na hasa maeneo yale yanayozunguka msitu wetu wa YONDO-MSWIMA. Lakini pia pamoja na malengo ya TFS kwa maana kujenga ushirikiano na ujirani mwema wa kutunza mazingira kwenye msitu wetu, Mimi kama mkuu wa wilaya nimeona niyatumie mashindano haya kwenda mbali zaidi kwa sababu ya malengo niliyokuwa nayo. Tumepokea taarifa hapa na maelezo ya meneja wa TFS kwamba atapatikana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, si ndivyo? Michezo oye! Hawa mshindi wa kwanza na wa pili na watatu mimi ninawahitaji, hawaishii hapo kwenye kuchukua zawadi na vikombe. Kuna mashindano hivi sasa yanaendelea tarafa ya Bulambya ambayo pia yataunganisha kata nyingine zilizobaki, zile ambazo haziko katika pembezoni mwa msitu wa YONDO-MSWIMA. Kata zilizotajwa hapa ndio mnaofaidi udhamini huu wa TFS. Lakini kata nyingine ambazo hazina udhamini huu, sisi kama serikali tumejipanga sawa sawa kuendesha mashindano hayo, nayo apatikane mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ili mje mkutane fainali. Na katika kukutana fainali hamuishii hapo. Tumeandaa tena mashindano ya mkoa. Ngazi za mkoa kuna mashindano mengi ambayo mtashindana kutokana na mashindano haya yaliyoanza, ili tupate timu itakayoshindana mashindano hayo ya mkoa. Sasa tuna kazi kubwa. Kwa hiyo thamani ya mashindano haya ni makubwa kuliko hata malengo haya ya TFS. Ndiyo maana mimi leo nimekuja kushiriki na nyinyi, kwanza kuyazindua rasmi kwa tarafa hii ya Bundali, lakini pia kuyatakia mafanikio mema ili tupate wachezaji wazuri watakaokuwa katika ngazi ya timu ya wilaya. Ni bora kuanzisha timu yangu mwenyewe ndani ya wilaya ninayoishi. Ileje oye! Bila shaka hamtaniangusha nikiwa na malengo kama hayo, si ndio jamani? Tunataka tupate timu ya wilaya ya Ileje na yenyewe ionekane kama polisi inamfunga Yanga, inamfunga Simba. Haya yote tunayaweza. Ileje oye! Kwa hiyo tumeanza sasa, tutazindua mashindano haya kwa nia njema, kwa malengo mazuri ya ushirikiano, ya kujenga ujirani mwema kati ya misitu, hifadhi ya mazingira pamoja na sisi, kwa maana ni watu kitu kile kile. Lakini ninachoshukuru ni kwamba TFS imeona hii, imepokea mzigo wa serikali kuu kwa maana ya kutoa udhamini. Basi upande mwingine na sisi tunajitahidi ili kusudi kupata timu ya wilaya, na wafadhili na wahisani kama hawa wengine watajitokeza baada ya jitihada hizi kuonyeshwa kwamba zinawezekana kupitia TFS. Wengine watapatikana, watafadhili timu ya wilaya ili tufike mbali zaidi ya hapa. Hayo ndiyo malengo. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea na wataalamu, kuna timu chache zimebaki. Bahati nzuri hapa amechukuliwa kata 6 na Bundali na kata 8. Kwa hiyo kata 2 tu, Malangali na Ikinga ndio zimeachwa. Zile zitakwenda kushiriki huko ili nazo zipate ushiriki wake, tupate comprehensive timu ya wilaya ambayo itatuwakilisha kama wilaya. Lakini pia timu za wilaya zinatengeneza timu ya mkoa. Hivyo hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigadier General Mwangela ana lengo la kuanzisha timu ya mkoa ili tushindane na mikoa mingine kwenye mashindano ya mkoa. Na kwa wilaya Ileje tuna vipaji vya kutosha vya michezo. Wachezaji wazuri wapo hapa, netball, football, lakini pia na michezo mingine. Basi baada ya kuongea hayo machache, tuanze kambumbu. Nitamke rasmi kwamba nimefungua rasmi mashindano haya ya tarafa ya Bundali, lakini pia mashindano ya kupata timu bora ya TFS ambayo itatuwakilisha kwenye mashindano na kanda zingine na miradi mingine ya TFS kama hii. Ileje oye! Asanteni kwa kunisikiliza.